Na kuua. Ashukuriwe Yesu aliyekuja duniani. Nasema ashukuriwe Yesu aliyekuja duniani. Maana tungepotea, maana tumeangamia. Ni mara ngapi tumeinuliwa upepo? Ni mara ngapi upepo uliinuka? Ni mara ngapi upepo ulipanda? Lakini Yesu aliye hai ameyachana mawimbi. Tumepita katikati yake, tumekwenda ng'ambo ya pili, tumevushwa mara kadhaa, kwa sababu yuko Yesu pamoja na sisi. Yuko Yesu katikati yetu, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya! Unajua yana kazi nyingine ya ziada ya ajabu bila yeye kujua, yapo ili Mungu kujitukuza. Sema amina. Yapo ili Mungu kujitukuza, ili Mungu kujifunua, ili Mungu kujitambulisha kwetu alivyo. Usingekuwa ule upepo, ndugu zangu, wanafunzi wasingesema hakika wewe ni mwana wa nani? Wewe ni mwana wa Mungu. Mwanadamu ukitaka kuona na abudu, anashangilia, anamwazimisha Bwana. Ni wakati wa upepo unapovuma, alafu akahangaika, akateseka, akapoteza, alafu anaporudi, alafu akavuka ng'ambo ya pili, anapogeuka nyuma, anasema wewe ni Bwana. Yaani mpaka sasa wewe ni nani? Mimi niko hai hapa, huyu ni nani? Nasema majaribu yapo kwa kusudi la kumtukuza Mungu aliye hai. Yapo ili kumwazimisha Bwana aliye hai. Yapo ili kumtambulisha Mungu kwetu. Mungu hujitambulisha katika mapito. Mungu hujitambulisha wakati wa shida, hujifunua kwa uhalisia, kwa viwango ambavyo akili yako inaamini kwamba hapa yuko nani? Yuko Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza wapendwa, nataka kumaliza. Nini ufanye wakati wa upepo wa ubisho? Ufanye nini? Nataka nikwambie tu, ni mambo makuu mawili tu. Moja, naomba usiogope. Yesu alielekeza wanafunzi. Ni kweli, unaweza kusema unaniambiaje? Ili neno Yesu amelitumia sana karibu 300 na kitu. Ili neno usiogope kwenye Biblia limetokea zaidi ya 300. Yaani karibu kila siku kuna neno linaitwa usiogope kwenye Biblia linasema na sisi. Kwa nini? Karibu siku zote tunakutana na mambo yanayozuia safari zetu. Kila siku kuna mambo yanazuia safari zetu. Na ndio maana kwenye Biblia neno usiogope linapatikana zaidi ya 360. Maana yake kila siku Mungu anasema na sisi, usifanye nini? Usiogope. Naomba usiogope unapokutana na mambo magumu. Naomba usiogope. Yesu yupo. Naomba tembea, usiogope hata kama ule mlima unatisha kama nini. Naomba usiogope. Amina. Lakini jambo la pili, kumbuka kumwita Yesu, atakuokoa na kunyamazisha pepo. Kumbuka kumwita Yesu. Kumbuka kumwita Yesu wakati upepo unapoinuka, naye atakuokoa na kunyamazisha ule upepo, na kunyamazisha yale majaribu, na kufanya njia ya kutokea. Yeye ni Bwana anayeweza yote. Yeye ni Mungu anayejua mambo yote. Yeye ni Mungu anayefahamu kwa kina kuliko unavyowaza. Maisha yanakataa, huoni mwelekeo, uko ugenini, mambo hayaendi, lakini nataka nikwambie mchana wa leo, huo ni upepo tu, usizuie safari yako. Unapokuja huo upepo, nasema usiogope, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, naye atakuokoa na kunyamazisha upepo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wa mbinguni aliye hai alibariki neno lake.